Voting seems to have started off very early here in Western Kenya, and here at Moi Primary School in Mjini Ward in Bungoma town, queues were evident from as early as 5 o'clock this morning, with many voters saying that they just want to vote and get it over and done with. It is indeed incumbent to remember that part of the constitution stipulates that if it is to be acceptable by international standards, then a 40% voter turnout has to be witnessed. If early indications are indeed anything to go by, then what we can expect to see is a really high voter turnout, because with the queues, as you can see behind me, people seem to want to turn out early, vote, and then move on to other things. Even if today is a holiday, people are saying that they want to vote and move on to other things within the day. We will be moving on and talking to a few of the voters just to get what they are saying and feel what the feeling is on the ground.
Na nimekuja hapa mapema kuamua amuzi kubwa ambalo litasaidia Kenya hii kwa mihula ya kuja mbele yake.
Ona, soma kwa zile nini pale hivi.
Naona mmejitokeza hapa mapema kabisa, watu wameanza kupanga foleni hapa tangu saa 11 asubuhi.
Naam, mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao walitangulia hapa sana, kwa sababu tulikuwa na hamu kubwa kuja kufanya amuzi muhimu kwa Kenya.
Nimeamka mapema saa 11:30 nilikuwa mahali.
Na matarajio yako kwenda mbele, watu wakipiga kura, iwe la ama iwe ndio, watarajia kuona nini kienda?
Kenya sisi tunaomba ni amani, kwa kuwa mwenye atashinda hatuwezi kupinga sisi. Kenya sisi tunahitaji ni imani.